Hello, mambo ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani bana. Leo nipo maeneo ya zone ya kwanza diwani, maeneo ya Youth Center ya Namadensa hapa. Kwa mengi zaidi usiwe mbali na channel yetu ya Nina People, Nina Baba Kaila na nani tena hapa? Afande Piano ya kaka mambo.
Poa, mambo.
Uko sawa?
Niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi wewe?
Kama kawa.
Salama upo?
Upo kabisa.
Asante sana.
Ya kaka mambo.
Poa poa.
Kama kawa.
Kama kawa kabisa.
Ya vizuri sana. Kaka mambo.
Ah, shega.
Uko sawa?
Kama kawa kabisa.
Ah, vizuri sana. Aisee ndugu watazamaji wa Abedi TV jicho la nyumbani, wana madensa hao wanaandaa tukio kesho. Sherehe yenyewe itakuwa maeneo ya Saint pale. Ya jamani, ndugu watazamaji, msikose kufika kwenye sherehe hiyo. Kwa kaka, mnatuandalia nini kwenye sherehe ya kesho?
Oh, kwanza hii ni nataka kwanza nipangue kauli kusema kwamba ni sherehe. Hii ni show competition wale wa Faransa, au si? Hii ni show tunaiandaa, ni kama shindano la madansa wote ambao tutakuwa tunawakilisha sisi au tunalitangaza sisi kwa sababu sisi kidogo ndo tuna hatua kubwa. Kwa hiyo tunakuja kuwakilisha kwenu watazamaji, mjue mpate kuelewa shughuli itakuwepo pale Kisima Setro. Ni mchana wa vibe.
Mida saa ngapi?
Itaanza mida saa 8 na kuendelea. Kozi pale mida saa 5 patakuwa pashajaa mtoto wa mtu pale. Tutakuwa pana watu tayari nini. Na itakuwa ni endelevu. Itakuwa ni endelevu ambayo itakuwa ni kila Jumapili au kila weekend ambayo itaenda kwa jina la All Weekend Show Dance. Au sio? Au nimekosea mazee? All Weekend Show Dance. Itakuwa jina ambalo litakuwa linabeba shughuli zetu hizo.
Ya vizuri sana. Kwa nini mmeandaa sherehe?
Sherehe hii tumeandaa kwa sababu ya kuburudisha wanajamii ambao wako hapa nyumbani kwetu kambini, kwa sababu tulikuja kukuta kitu kimeshapoa sana na kambi yenyewe imepoa hii. Kwa hiyo sasa na watu ambao wanakuwa wanachangamsha sana wanajamii hapa kwetu ni sisi madansa. Tusifichane kwa sababu msanii wa kuimba anaweza akaweka show yake hapo, sio tukiweka kwetu inakuwa sio bila, yani tunakuwa tunawazidi. Kwa hiyo ndio tukaona tutengeneze kwanza kitu fasaha kwa sababu ya kuchangamsha kwanza wanajamii hapa nyumbani. Kwa hiyo nani endelevu, sio kusema kwamba kesho ndio mwisho. Kila Jumapili kitu kinawekwa hewani. Kwa hiyo kesho Setro ni kimbunga. Yeah, najua hivyo.
Ya sema mpo vizuri sana. Kwa hiyo mmejiandaaje kwenye sherehe?
Ya maandalizi ni kubwa na itazidi kuwa kubwa tu, tunajiandaa vizuri sana. Tunataka tufanye tukio kubwa, itabakia historia hapa kambini. Ya tumebaki nyuma sana kitambo, tunataka turudishe nafasi yetu. Tujiweke sisi kama sisi madensa. Ya njoo hivyo.
Hatutaki tumpe mwimbaji nafasi. Sisi yani hatutaki tumpe mwimbaji nafasi, tunataka nafasi zote tuzibane sisi wenyewe madansa wenye kambi yetu sisi. Ndio tubane.
Yaani kwani amwandai wasanii?
Oh, kuandaa wasanii yawezekana ila hamna.
Kwa sababu
Hatujakuwa na budget nao. Kwa sababu imani hata msanii akija pale labda aje kwa kutusupport, lakini sioni kama atakuwa na makuu sana pale.
I see.
Yeah.
Ila mngeandaa na wasanii nao kwa maana nao waburudike kwenye show yenu.
Kuandaa wasanii? Oh, shida ni vizuri ila sema tutaandaa ila wasanii tunajua wasanii wengine waga wanavimba. Ila tumeona subiri kwa tufanye wenyewe tuonyeshe kwamba sisi tuna uwezo wa kufanya na ikaenda. Ila ikifika muda tukifikiria hivyo tutawaweka tu wasanii, tunawasupport sisi madansa. Haina noma.
Ah, I mpo vizuri. Na hivi mmeandaa madensa kama kundi ngapi?
Hapa kundi ambazo zipo zinaweza zikafika 20 kwa sababu kuna upande wa kundi 10 na upande wa 10. Ila 20 afu yani tuseme tu kundi ni nyingi, lakini zitakazo participate ndio hizo zitakazoondoka nazo, ila kundi ni nyingi.
I see, mpo vizuri. Kwa hiyo mnaona kesho kwenye show itakuwa ni hatari. Kwa hiyo mtakuwa wa kwanza.
Unajua kwenye shughuli au kwenye ushindani mtu anaweza akatabiri kwamba mimi ndo nitatoka one best of dance au mimi ndo nitakuwa kundi bora nini, hamna. Kuna kikubwa tunategemea kwamba kesho tuone kila mtu makuu yake. Tunakutana hapa lakini sijui jamaa anajipangaje huko. Au sijui jamaa anajipangaje. Makozi hapa tupo makundi tofauti. Hapa yupo Superstar, Bunagana Vibe na The True Boss Dancers. Hasa bana. Kozi mimi na imani kwamba kesho ndio tutajua huyu jamaa kwamba alijipanga hivi, huyu jamaa kwamba alijipanga hivi. Atakayetoka mshindi ndio huyo huyo atakayebahatika kwa washindi. Kozi sijui amejipanga vipi na najua nimejipanga vipi.
Ya, ni vizuri sana ila inabidi kwanza mtu ajiamini kwanza yeye mwenyewe ti mie kabisa naenda kwenye sherehe inabidi nijiandae hivi. Inabidi na mwe mjiandae kabisa, sio eti uende tu hivi hivi, hamna, inabidi ujiandae. Kwa hiyo unaweza kusema.
Kujiandaa kupo na najiamini. Najiamini nitafanya vizuri na ikiwezekana naweza nikatoka wa kwanza. Najiamini sana. Ya, najiamini sana tena sana tena zaidi ya sana. Ndio hivyo kabisa.
Ya, vizuri sana. Hivi Baba Kaila, dansa wa kwanza mkamini nani?
Dansa wa kwanza mkamini ni dansa. Dansa.
Dansa tu. Anaitwa nani? Aise, kaka wewe unasema.
Anaitwa dansa.
Si dansa, amekwambia dansa wa kwanza ni dansa. Kozi anaamini kwamba kila dansa anafanya vizuri. Yaani kila dansa yupo ni wa kwanza. Hamna wa kwanza, hamna wa pili. Yaani wote wanafanya vizuri.
Wote wanafanya vizuri.
Ndio maana amesema kwamba kila dansa ni dansa. Dansa wa kwanza ni dansa.
Ya, ni vizuri sana. Kwa hiyo mnaweza kutuambiaje kuhusu kesho? Maana kesho unajua watu watakuwa wengi. Kwa hiyo mnaandalia chochote cha maji.
Oya, mimi nasema hivi, kesho si madansa kuonyesha kwamba tumejipanga, hatujapata support kutoka mbele manini, ila tumejichanga tu kwa mifuko yetu na kazi tunazozifanya. Tumeandaa shughuli na imani kwamba kwa wote wale ambao watakuja kama wageni, wahaliko au maalum watakuwa na maji yao. Na pale bila kusahau pale tunapambania mbuzi wa miguu hiyo. Kwa hiyo tuna mnyama wetu pale wa miguu minne tunampambania. Kwa hiyo hatujui nani atatoka naye. Lakini kwa mtazamo wangu mimi ninavyoangalia nitakuja niwakalishe hao, maana si unajua tena. Nitakuja niwakalishe, lazima nichukue, maana hizo mbuzi kama zinaniitaita hivi. Kwa hiyo cha kwa sisi tu majamaa hapa wapambane sana, maana shughuli ya kesho ni shughuli ambayo itabiriki. Haitabiri? Maana yani sasa hivi ni long time hatujafanya mashindano. Long time sana. Kwa hiyo sasa hivi watu kidogo unajua tunaenda kufanya kwa, lakini kuna kale kaoga oga, unajua kesho itakuwaje? Kesho itakuwaje? Sasa mimi naongea hivi sana, kwa mwongeaji sana, lakini nakuwa nawaambia ambayo ipo moyoni. Hapa huu moyo upo hivi, hajui itakuwaje, unaye moyo upo hivi, hajui itakuwa. Kwa sababu unajua shughuli kwa sababu madansa wana majina sana. Anasikika Bakala, anasikika Pipo, anasikika Fande Piano, anasikika Grass Dance, anasikika Fande Milky. Kwa hiyo wote wapo hivyo. Yaani kila mtu anakuwa na watu wake, wana watu wake. Kwa hapo sishangae watu wake wakanisusa wakanikubali mimi. Basi kwa hiyo inakuwa ipo hivyo yani.
I see. Yaani umesema ni wewe wenyewe ndio ambayo mnaandaa hiyo sherehe. Yaani hamna mdhamini kabisa ambaye anawasupport.
Huwezi ukaamini, wadhamini ni sisi wenyewe. Wadhamini ni sisi wenyewe. Si mimi oya, sikia, mtu ambaye anatufanyia fadhila, sisi ambaye anatupa hela zake, hatuwezi tukakosa kumuongelea. Unaona bana, hatuwezi tukakosa kumpa maua yake, lakini mpaka tuongee hivi, labda tuna uhakika na tunachokiongea. Au sio? Na imagine watu watoe 400,000, 500,000, udhamini labda umetoka wapi? Nichunguze vizuri. Hivyo yani.
Ni vizuri sana. Kwa hiyo mnaweza mkaambiaje wandugu watazamaji ambao kesho wataenda kuangalia, mnaweza mkawaambiaje hapo?
Maana sisi tunawaambia hivi, kesho wasikose. Juu ni kitu kikubwa sana, ni tukio kubwa, ni tukio kubwa, maana wasikose. Ya, maana itakuwa tukio kubwa, maana kubwa kubwa kubwa, wasikose. Itakuwa ni bonge la vibe.
Haijawahi tokea kabisa.
Haijawahi tokea kama itakuwa ni vibe ya kwanza. Juu hapo kuna kutana vichwa. Kuna Bunagana vibe, kuna Fande Piano, kuna Bakaila. Ni kimbunga kweli. Sijui itakuwaje kesho. Sijui itakuwaje. Kama kuna mtu atakufa huko hatujui. Mkisikia mshabiki alikufa msiongee. Wasiongee kesho, sijui itakuwaje kesho. Kesho hamna dogo. Maana kesho mimi nataka nifanye mimi kama Bunagana vibe ipo. Ipo na jazimika. Juu nimeongelewa sana, nimezima, nataka sasa nitambulishe kama nipo na nipo kabisa. Ya kesho navunja mtu shingo huko. Ni uhakika.
Vizuri sana kaka, naona utuambiaje?
Mimi naweza kuambia watazamaji kwamba kesho siwezi nikaongea ila macho kwao. So mimi siwezi kusema kwamba nitavunja mtu shingo wala na mimi watu watavunjika meno kwa kucheka. Unasikia? Kwa hiyo kesho ni kimbunga, yani kesho yani ukiona kwanza tu vichwa vitatu viko hapa. Alafu usikie kama kuna mashindano na Grass Dancer na yeye yupo. Kwa hiyo ujue ni kesho ni kuvunjana. Yaani kwanza naomba tu kwanza usikose. Yaani ujue kwanza itakuwa ni kimbunga. Wewe kwanza unahitajika uwepo ili ujionee. Kwa sasa mimi siwezi nikasema mambo mengi sana kusema kwamba mimi nitauana hivi na hivi 1 2 3, hapana. Kipigo ni kwenye uwanja. Kwa hiyo ambaye ana macho yake ndio ataona wakali pale pale kwenye uwanja, lakini mjue kwanza tunafuana. Kifupi tu kwanza hicho. Mimi najua tu kwanza sijui hata niongee nini. Sababu nimechokiandaa mimi ni kibaya sana.
Kitu kimoja ni kwamba labda watu wanaweza kashangaa tu nini mara mbona nisikia ni mashindano lakini ambali perform vizuri hatujaona. Kwanza vigezo vya kuwa mshindi kwenye show.
Ndio vinatakiwa.
Zingatia kwanza itikadi, yani zile koleji zako au sio zile sare, mavazi, unaelewa?
Mavazi nini,
Zingatia kupendeza, zingatia dance, zingatia introduction, zingatia stage. Yote vitu ambao kama mbele naamini kwamba matukio yote yatakuwa live kwenye account yetu. Naamini mtayaona matukio yote yatapandishwa kule YouTube.
Kozi
Kwa hiyo account yenu inaitwaje?
tutaposti kwenye, kwa sababu bado tunapanga mambo bado mwanzo, tutaposti kwenye account ya Afande Piano tu. Kwa bado vitu tunavipanga, mtaangalia kule, mtaangalia nini zile sare, msije kusema kwamba mbona amedensi vizuri lakini hajapata. Ah ah. Akidensi vizuri muangalie na sare zake zimekaa vipi. Au sio bana? Yaani wewe unaangalia mtu sare imekaa kwenye stage amejipanga vipi? Ushabiki upo vipi?
Amepigaje mashabiki koje?
Hapo ndio useme kwamba huu ndio mshindi. Kwa hivi kila kigezo amezingatia na amefaulu. Hatakuwa mbishi, tutachukua mbuzi yake.
Na kunywa supu.
Yaani kwanza hapo inabidi kwanza uangalie kwanza umevaaje. Yaani muonekano wenu kwanza umetokaje?
Muonekano kwanza, muonekano kwanza kwenye show.
Sio eti kwa sababu amedance kweli amedance, lakini muonekano
Amedensi tu
Muonekano wenyewe kishamba kishamba inakuwa
hujatoka vizuri.
Soko kodi zetu hizo. Yaani sisi tunaangalia kwanza muonekano, unaingia vipi, unapokelewa vipi kwenye stage, au sio?
tunaangalia muonekano, utaingiaje, mtu kapokelewaje na mashabiki na kazi yako.
Na mashabiki ipo hivyo.
Sasa ndio tunakuja kujua
Na nyinyi mna mashabiki wengi.
Na kazi ndo tunaangalia. Nisikongopei. Tena inakuhakikishia.
Wewe toka hapa na hapa ulipia sekunde.
Mimi nakuhakikishia. Hamna msanii atakayetengeneza shabiki mtaani. Dance.
Kwa hiyo mnaweza kuwa na mashabiki kama Yago.
Oya, sikia.
Kama msanii Yago.
Wewe ukitaka kuamini, angalia namba zangu za mtandao na za kwake zipo vipi.
Ah?
Angalia namba zangu, mimi na followers 500,000. Mtandao wa TikTok yeye na 70. Sasa nimefanyaje? Acha huko twende Instagram, mtandao mkubwa. Yeye ana followers sijui kama 50,000, mimi na 70,000 na ngapi. Sasa nani anamshinda?
Ah, wewe unamshinda.
Atuingia sana mtaani. Yeye yeah, perform hapo, mimi ni perform hapo, nani atakaa na watu?
Atoboi,
Yaani atoboi, hawezi akatoboa.
Oya, ndio maana nakwambia hivi, msiwahi kuja kumdharau dansa hata siku moja. Mimi nimeongea kwa sababu naandaa shughuli.
yeah.
Na sisi sasa hivi ndio tunatakiwa tu tunaongea kwa sababu tumejipata.
Na sasa sisi ndio inatakiwa tuongee.
Wasanii wenyewe wanajua kama si nyota yao.
Au si? Sisi ndio tunapeleka.
Sisi tunafanya waende.
Inatakiwa tu, yani lazima waongee hivi.
Kama mziki wa kambini ulianza kusikika, jamaa alianza kuwa boost kwenye miziki yao, alianza kucheza kwenye miziki yao, unasikia?
Nasikia. Tunaanza kwanza kuwa boost kwenye miziki yao, unaona
Kipindi wasanii hawajasikika, alikuwa ameshaanza kusikika jamaa, ana jina, au sio?
madansa yeye wanajua tu.
Madansa alikuwa ameshaanza kusikika.
Nasikia.
Na mziki ulikuwa pigwa sana, wewe mwenyewe ulikuwa unaona kipindi hicho, labda mziki ukipigwa hapo ushakimbia tayari. Kwa hiyo wasanii walikuwa watu wajui sisi. Unaona? Wasanii walikuwa watu wajui.
Sisi tulikuwa tunajua wasanii wa kuimba.
Kwa hiyo kama wasanii walijulikana kwa sababu tena walionekana kwenye ngoma za. Kwa hiyo heshima sana kwa madansa.
Ndio, ndio maana
Ndio kitu ambacho mimi nataka.
Inabidi wao wanawapongeza madensa.
Walikuja na vizingio kwamba sijui usikia, walikuja na vizingio kwamba eti sijui madansa tunadharau kwa sababu hawana accounts kubwa tunadharau.
wewe ndio anze kutupongeza.
Sasa hivi hamna dansa au hamna msanii yoyote hapa mkoani Kigoma.
Hakuna.
Na wakibisha wewe fuate msanii yoyote umuulize hivyo. Alafu utakuja kunitafuta nyumbani, namba yangu nitakuachia.
Ah, aisee, mpo vizuri. Naona mmejipanga vizuri sana.
Yaani sisi hivi sasa ndo mwanzo.
Unaona chukulia masiara.
Yaani hapa ni vita ya wasanii
Huu ndo mwanzo.
Mmeanza, mmekiamsha.
madansa. Ndo vita sasa ya
Niliwaambia mimi,
Ah?
madansa na waimbaji.
niliwaambia. Mimi niliwaambia.
Itafikia stage waimbaji wakija kutuhitaji. Yaani wanahangaika kwanza.
Mkataba mkubwa
Wanahangaika.
Ndo stage ambayo tunataka
sana kweli nakwambia.
Bila milioni 1 watoboi.
kwanza sisi. Wenyewe wanajua wana kiburi. Sasa sisi ndo viburi.
Kwa maana densa ndo anachukua nani sehemu kubwa sana kuliko ambaye ameimba.
Sasa sisi ndo viburi.
Duniani
Eh.
Sio hapa kambini tu, sehemu zozote, sehemu yoyote
ukizingatia Michael Jackson alikuwa ni dancer na alikuwa star mkubwa duniani.
Sehemu yoyote jamani.
hapa kabisa.
Angalia sasa hivi mjini. Ngoma haiendi bila dancer kufanya challenge. Wewe si unaona?
Eh.
Watatuambia nini sasa?
Sio hata mjini, hata hapa hapa tu hivi.
Hapa hapa.
Kumbe kesho ni hatari jamani.
Kwa hiyo kesho ni kimbunga, yani kesho.
Oya, nakwambia hivi. Labda amuelewi Kibembe na Kiswahili, don't miss ni Kiingereza, don't miss. Usimiss shughuli ya kesho, don't miss.
Don't miss.
Njoo ushuhudie mauaji. Oya, mimi unajua sasa hivi mimi naongea sana kwa sababu ni waweki nyinyi wazi, yani mpate kujua.
Eh.
Mimi sio mwongeaji sana na sitaki kuwa mwongeaji, ila naongea kwa sababu unajua nyinyi ndugu zetu nyinyi msipoambiliwa, yani msipoelewesha vizuri hamuelewi. Lakini sasa hivi tutakuwa tunaelewesha vizuri, tunaongea, ikibidi na fimbo tunawapiga
Anaongea kila kitu lazima uwe wazi.
Kwa sababu si yani kwanza hatuwaogopi.
ili muelewe.
Ah, cha kwanza.
Kifupi. Ndio cha kwanza, ndio maana hata kwenye show zetu hatuna muda wa kuwaita. Kwa sababu tuogopi, sio tu vimbunga, sio tu tunashuka hali, sio tu tukipanga cha kwetu, sio tunakimaliza.
Na kitu kingine nyinyi kama media, na kitu kingine kama media mgundue kitu fulani. So unakuja kunioji mimi, unakuja kuniuliza kuhusu msanii.
Ah, usione niuliza hivyo.
Ukienda kumhoji msanii, kwa nini
Mzilize
Muulize madansa.
usimuulize kuhusu dansa?
kuhusu dancer.
Wewe msikuwa mnakuja kutuuliza sisi vya msanii fulani.
Mnakoseaga sana. Alafu wewe ukiwa media au ukiwa nani, wasi wote unakuja kuniuliza mimi kuhusiana na msanii, mimi kwenye interview mimi natoka, nisikuongopee.
Hapo
Nihoji kuhusiana na kazi zangu.
Wewe
unaongea point.
Kwa maana wewe ukienda kumhoji huyo msanii,
ukija hapa. Ndio hivyo.
Anaongea point serious.
umuongelee dansa, umuongelee dansa wewe.
Hapo unaongelea
Uje kumuuliza msanii kuhusu dansa. Sasa inakuwaje kwenye interview yangu mimi kwa leo kuniuliza kazi yangu, unamuuliza kuhusu msanii?
unakuwa mza mwenzake msanii.
Mnakuwa mnakosea. Bora sio nafanya interview, maana mimi mwenyewe ni media.
Ya, ni vizuri sana.
Imeisha.
Ya, wandugu watazamaji wa Abedi TV jicho la nyumbani bana, kesho usikose kwenye show kali ambayo imeandaliwa Setwa. Yaani usikose kushare na kulike na subscribe kwenye TV letu ili kupata mambo mazuri ya unyama mwingi sana. Tukutanane kesho Setwa. Ya, unyama mwingi sana.
Welcome people go.
Eh.
Abedi TV, jicho la nyumbani.